Unaweza Bwana, we unaweza Bwana, unaweza Bwana, we unaweza Bwana,
Wewe unaweza Bwana,
we unaweza Bwana,
wewe unaweza Bwana,
wewe wafungua Bwana, fungua Bwana, wewe wafungua Bwana, wafungua Bwana,
wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana.
Wewe unatosha Bwana, unatosha Bwana, wewe unatosha Bwana, unatosha Bwana.
Wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana.
Wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana.
Wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana.
Wewe unatosha Baba, wewe unatosha Bwana, wewe unatosha Bwana, wewe unatosha Bwana.
Wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana.
Wewe mwaminifu Bwana, wewe mwaminifu Bwana, wewe mwaminifu Bwana, wewe mwaminifu Bwana.
Wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme uishie, ninakushukuru Yesu, ninakutukuza, ninasema ni asante. Asante Yesu kwa nafasi ambayo umenipa Baba, ni kwa ajili ya kunena na wanao. Wacha Baba ukanitumie kama chombo chako. Fungua macho, masikio ya rohoni ya wanao Bwana, ili wakapate kusikia lile ambao umeweka ndani mwangu. Nami Baba ukanitumie kama chombo chako. Ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Tumsifu Yesu. Na msalimu kwa jina la Yesu. Mimi kwa wasionijua najulikana kama Mama Felista Akio Abwana. Ninamshukuru Yesu kwa nafasi ambayo amenipa ni kwa ajili ya kunena mawili matatu. Japo siku hiyo nilipopigiwa simu na mtumishi Karabu, nilikuwa nimelemewa, nilikuwa mdhaifu. Lakini alivyoniambia siku ya Ijumaa utatumika, sikutaka kumpatia shetani nafasi, nikamwambia ni sawa. Maana nilijua ya kwamba Yesu yuko kazini na atanitia nguvu na kunitakasa. Kwa hivyo namshukuru huyu Yesu. Nashukuru tena hata kwa siku hii ya leo nimewezeshwa kuingia katika kesha. Ni siku nyingi sijafika, lakini leo imependeza Yesu nikaweze kufika. Kwa hivyo bila kupoteza wakati tutaenda kusoma maandiko. Ni maandiko unayajua tena vizuri sana, lakini Yesu leo imempendeza tukaweze kuyaangalia maandiko katika Methali 4 mstari wa 23. Msomaji kama umepata mstari huo mmoja.
Kitabu ni Methali mlango wa 4 mstari wa 23 inasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amina. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba tulinde mioyo yetu kuliko vyote tulindavyo, maana ndizo zitoka ndipo kutokako chemichemi za uzima. Mtumishi wa Yesu uliye mahali hapa, kama kuna kitu cha kulinda ni moyo, maana huu moyo una uwezo wa kupeleka uzimani na kupeleka kwa jehanamu, mautini. Kwa hivyo tulinde mioyo yetu sana, tusikubali mioyo yetu kunajisika, maana huu moyo unapo unajisi utakuwa hutaweza kufanya kazi za Yesu. Maana unaambiwa ndani ya moyo ndio kuna chemichemi za uzima. Chemichemi ni mahali ambapo ni maji ambayo hayakauki, kila wakati hayo maji yanatoka. Sisi Kitaita tunaitanga ndoria. Ndoria hata wakati wa jua ipige kali vipi, huwa hiyo ndoria haikauki. Nawe mtumishi wa Yesu, unapolinda moyo wako, chemichemi zako hazitakauka, maana umelinda moyo. Lakini ikiwa huu moyo kila takataka unaujaza, vya Yesu wataka, vya shetani wataka, Vya Yesu wataka, vya shetani wataka. Hasa sisi wa mama tunataka kote kote, vya Yesu na vya shetani, Na tulitoka mahali hapo, Chemichemi zetu zitafanya nini? Zitakauka. Maana chemichemi zako zinapokauka, hata kama ulikuwa mwimbaji utaimba. Utaimba na sauti ambayo haieleweki. Watu watabaki kusema ni Maggie huyu ambaye tulikuwa tunajua anaimba. Kama ulikuwa ni mnenaji, ukinena watu wanasikia, yani anasikia kama ameguswa. Utahubiri, maana chemichemi zako zimefanya nini? Umezichafua. Kwa hivyo tulinde mioyo yetu, tusiwe watu wa huku na huku. Wakati tulivyokuwa tumjui Mungu tulikuwa tunachanganya changanya. Tulikuwa hatujui kwamba chemichemi kuna chemichemi. Tulikuwa hatujui kumlinda mioyo yetu, maana tulikuwa gizani. Lakini wakati tulipomjua Yesu, tulitolewa gizani. Tunatakana tulinde mioyo yetu. Kuna mahali kwingine tusijihusishe, kama katika vikao vya wasengenyaji, tusiingie mahali hapo, maanake hapo mahali patakuchafua. Kwa ugomvi usiwe mahali hapo, patakuchafua, utashindwa hata na maombi. Kwa hivyo tuangalie sana, tusijibebeshe mizigo ambaye tukijifariji kwamba tunalinda mioyo yetu, tunampenda Yesu, lakini kumbe tuliacha kitambo Yesu, maana tumejichanganya. Tunaambiwa tutwike ile nira ya Yesu, ni laini na ni nyepesi. Kwa hivyo tumfuate huyu Yesu peke yake. Tukifata mambo ya dunia yatatulemea, na mahali tutalemewa kwa Yesu kutatushinda. Maana utashindwa na Yesu, utafuata ya dunia. Kwa hivyo tujitahidini sana kama wateule, kila wakati ile doria yetu kuisafisha ni msamaha na kunyenyekea mbele za Yesu. Kila wakati tunyenyekee mbele za Yesu. Wakati umeona pengine umewaza, manake kuchafua moyo wako hata kwa kuwaza umeuchafua. Lakini unapojua kwamba haya nimewaza, haya nimetamani, hayastahili, yatanichafua, utanyenyekea mbele za Yesu na kumwambia nisamehe. Tuishi tu kwa kutubu mbele za Yesu, ili kila wakati tutembee vizuri na Yesu. Maana tunapolinda mioyo yetu, hata tutakuwa na ibada, tutapenda ibada. Unapoambiwa ni ushirika, utakuwa mzito, utakuwa mwepesi kwa kuingia katika ibada. Lakini unapojichafua, Utasikia hata uvivu wa kuingia katika ibada. Ile roho ya kukuchochea kuingia katika ibada, roho ya kukuchochea kuingia katika kanisa itakuwa hakuna. Wewe unaona kuingia katika ibada Jumapili, katikati ya wiki, unaona unalazimishwa. Lakini ni vile umejichafua. Ndoria zako zimefanya nini? Zimechafuka. Lakini wakati umelinda moyo wako, kila wakati utakuwa mwepesi. Kila wakati utakuwa na ibada ndani ya moyo wako. Wakati umeambiwa tunaenda kwa huduma, hata kama ni wapi, utaona uzito, utaingia kwa ibada, kwa sababu roho yako umeilinda. Lakini wanadamu wa leo tunalinda mali, wanalinda mali, wanalinda waume zao. Unalinda mume wako, uwezo wa kulinda mume wako uko nao, lakini kulinda moyo hutaki. Na unapomlinda huyo mume wako, ujue utachafua ndoria yako, maanake kuna mengi yatakukwaza, utakwazika. Maana katika kumlinda mume wako utakimbilia simu, wamama kwanza simu. Wataka ujue amepigiwa na wangapi? Message ngapi? Si utachafua ndoria zako? Chemi chemi hazitakuwa kwa sababu umejichafua. Maana pale kwa simu utaona hata pengine kama kwa mfano mimi mzee wangu ni fundi wa simu. Simu yake hafichi, anaiweka hapo. Nitasikia mama amepiga simu, mimi nitaona pengine ni mpango wake wa kando. Sitakuwa nimejichafua, hata kuomba kutanishinda. Manake roho itaanza kwenda mbio. Lakini wakati umelinda moyo wako na kuona mwenzako, kumwamini mwenzako, hutakujichafua. Unapopenda mwenzako hutajichafua. Tukae kama mandugu, tupendane. Manake tunapolinda mioyo hatutakuwa na chuchuchuchu, tutapendana kama mandugu na madada. Kwa hivyo kanisa na wasihi katika upendo wa Yesu Kristo. Safari hii si rahisi, safari hii ni ngumu. Inahitajika tujitoe. Jinsi tunasema neno, wimbo unasema nimeacha vyote ninamfuata Yesu. Wacha tuache vyote. Isiwe tumesema tumeacha vyote, lakini kuna mengine tunaandamana nayo, ambayo hayo mengine tunayoandamana nayo yanatuzuia katika safari yetu ya imani. Hii safari haitaki mizigo. Unapobeba mizigo utashindwa. Maana unapobeba mzigo huu wa kawaida wenyewe ukibeba kufikisha mchomoroni, Mama Benson, unachoka. Unasikia umechoka. Mpaka unatamani kama ungejua mtu ungefanya nini? Ungeuweka kando. Lakini unang'ang'ana nao mpaka ufikishe. Lakini huu wa Yesu utafika nao, lakini utapata hasara. Hakuna mahali utaenda, hakuna mbingu utaingia. Kwa hivyo tuangalie mioyo yetu, tulinde mioyo yetu sana. Kama kuna kitu cha kulinda, tulinde mioyo. Hii mioyo tuilinde sana kuliko vyote tunavyovilinda. Mimi sina mengi, yangu ni hayo.